Hey guys, how are you? Ni mimi nilikuwa naongea. Hi guys. Ni sisi once again na client ashafika, so nyinyi naona nikiwaacha hapo. Cheki. Tuendeleage na sisi, ndio? So leo
Sisi tuache na topic kabla uishie.
Tupatie topic.
Wanaume wafai kujuana wanaume majina.
Sasa hiyo ndo topic.
Haya.
Okay. So Vini, unaweza unazisemaje hiyo topic?
Hiyo topic ya wanaume kujua na majina inakuanga ngumu juu wanaume unapatanga tu stories zilianza na ni ngumu sana mwanaume aanze kuuliza msee ati, "Eh, by the way unaitwa nani?" Si wanga tunangojea tu, unangojea tu usikie msee amesema msee aitwa Brayo. Sasa ndo utachukulia hapo.
Grasp hiyo jina.
Lakini ati uanze kuambia msee tunaitwa aje, ni rare sana. Unless mko kwa place yenye maybe ni function tu yenye ni important, lazima uulize msee jina, lakini huwa hard.
Okay. Hata mi like mi hata generally ikwe chali ikwe dem na kuanga na shida ya kushika majina. Because mostly mi hujipata like naweza shika personality ya mtu nishike sura, but ikikuja hapo kwa jina inakuanga ngori. Sijaijua kwa nini, but that's the way it is. But unless nimeanza kujuana na mtu sana, hapo sasa ndo nitakuja kuattach maybe character yake na hiyo jina, ndo nitakuwa like, ah, ni ule Brayo na
Unajua mimi nini mateteki yangu ni kwa nini wanaume wajuani majina? Unajua ndio maana ni kitu ya maana ni umorio. Unaweza kuwa na best, kuna msee nishajuana naye like 3 years. Tumekuwa mabeste kabisa, hatujuani jina, lakini si ni mabeste mbaya. So baadaye unasikia beste fulani, kwa mfano kama unaona unaanza kusema, ah, sema Brayo. Sasa hiyo Brayo inaingia kwa brain, unajua haya ni Brayo. Sometimes unapata msee anaweza kupatia jina. Anadhani jina yako ni jina nini, mzee ni jina fulani, lakini juu nyinyi ni mamorio. Akisha kuona najua ni best amefika. Na mimi nacheki iko sawa kwa sababu ni vile tu vile niko nasema ubeste ni muhimu kushinda hiyo jina. Jina inakam baadaye.
Yeah. Na hata mi naweza sema inaweza come deeper from a place of seme tutumie term gani, toxic masculinity. Juu being raised up as men, tumefundishwa that the opposite sex ndio tunafaa kuwa tuna interact na wao in terms of kani kuongea mastori nini nini. Alafu sa like in the bigger picture ukiongea na best yako boys ati nyinyi mafala ama nyinyi hamfai ama nyinyi, but inakuanga hii maisha we are social beings, and as created as social beings we each have a role to play in each other's lives, whether you're a man or a woman. So haifai kuwe like umesuccumb to pressure za society ati mi sifai kujua jina ya brother yangu, I should only know jina ya mtu na court, dem na court, that's the only person I should know their name, of which hiyo ina kuna time inaleta ka discord fulani in terms of social relations na watu. Ama unaweza semaje, Vin?
Alafu kitu kingine yenye huwa funny ni sasa hiyo yenye umesema ya relationship, tunapatanga sasa mtu mmejuana na msee, sasa hata umuitangi hiyo jina yake, unaanza kumuita babe. Sasa tunaona hiyo nyingine tofauti. Unasema tu kila kitu tu babe, babe, leta hii chumvi babe, sijui nini. Yeah, so sema tu jina si crucial hivyo.
So crucial, yeah.
So kenye mnaongea ndo kitu ya maana.
Unajua ndio hizo majina zikuje. Before unataka kujua jina ya msee, ile ndio unataka before unataka kujua jina ya msee, kwanza unataka kujua msee ako vipi. So kitu nini jina, hata hizo majina zinakuja, for example kama hiyo unasema babe, what have you, it comes because of there's something that have built that name to come. Because for real, if you have beef with a person, you with a person, be it a lady, you can't call a babe.
No way.
But as long as kuna hiyo kitu yenye inampatia hiyo weight ya kuleta kuita hiyo nini hiyo babe ama mori ama beste. Alafu sasa hiyo beste ndio baadaye unataka kujua beste anaitwa nani. Na ndio sasa ndio fike kama kumuita, kwa mfano like you're saying, let's say the lady. Now when you come to a relationship, a man na nini and a woman, for example, for you to now call a babe, Notice now hiyo jina imetoka kwa ile yake yenye uko umezoea.
Yeah, true, true.
Lakini sasa imepanda bei. Sasa anaitwa babe. Sasa there's the same same mabeste sasa mamorio. Inaweza kapanda bei sasa unachene jina yake kama ni Tonia Manani, unasema ah, huyu ni best, huyu ni Morio.
Morio.
Imeweza. Sasa that's how I can say about it.
Of which naweza sema pia majina zinaweza tumika for the wrong purposes. Ikikuja maybe story ya tuseme tu normal life, msee anakuja na kuita, "Hey, Morio ni aje?" Sasa unaona hiyo jina Morio kuna cheo imekupatia, so kuna venye uta feel, "Hey, msee amenieka juju," so anything atasema utataka kudu. "Hey, Morio ni aje, si uniokole hiyo do leo." Hizo siku zingine akuitangi Morio.
Hiyo inatumika mtaani.
So pia kuna venye majina pia unapokutake care kenye mtu anakuita, juu kenye mtu anakuita ndio ita manifest kwa life yako. Sasa tuseme kaa pia hizo stori za dem haujui, unaanza kumuita, "Hey babe, sweetheart," nini nini. Si unaona dem ataingia box, atasikia, "Hey, mimi ni special naitwa hivyo," lakini saa hizo in real sense hakuna kitu. Maybe wake up boys, kuna kitu tu unataka na uleft. So pia majina kuna ka strength zinakonga nazo.
Manipulate. Gani hiyo? Zakaria. Zakaria ilikata hiyo jina.
Ama tumuite Alberto.
Kama ni food tu inataka, kama si food.
Eh, lakini kanisa ni gwara. Napenda wanyama lakini
But me honestly, I think ikikuja kwa majina, I don't think people should be offended when you don't know their name. Because me personally, mi najua watu, sometimes I know people from their personalities rather than their names. Na wanaweza nijua jina yangu lakini mi siwajui. Lakini haifai kuwa offensively because me at the back of my mind I appreciate everything about them, na value na respect. The only thing I don't know is their name, of which I don't think it's a bad thing. Yeah.
But you know what happens is that it also depends on how you are raised and who you've been with. Because wanasema birds of the feathers flock together. Birds of the same feathers flock together. What do I mean with that? If you're used to people that they are that into names, that into that, what happens is that you just be like that. But now then it also depends with your upbringing. And also it depends, with your character. Like for example, with me, I don't worry if you know my name or if you don't, as long as you are friends. That is enough. That friendship and whatever we are gaining from each other, as long as we are building each other, it's okay. But you see now, there comes a difference from nini, there comes a difference in men and women. Women are different. You can't say that you are the person, and a lady cannot say that she's another lady's friend without knowing her name. So with them it's different. So we don't need to be like them. We are us. Yeah, as long as that friendship. You know, with them it's because they are weaker sex, and it's a fact. With them it's okay. But with us, as long as there's that the tangible something, that something strong, there's just friendship, it's okay. As long as you're my friend and you're building each other, even if you don't know my name, it's okay. As long as you call me a friend.
And at the same time, pia knowing someone's name inaweza ku add ya value, like kwa hii nini yetu job, like client amekuja ni first time yake, umegrasp jina yake, the next time akikuja umuite by their name, "Ah, ni aje Brian, leo tuna shave aje?" Umse ata feel valued sana. So pia kuna advantage ya kugrasp jina.
Ina depend tu utaitumia wapi. So ukiona kama ni kwa business, kushika jina ni ya maana. At the same time kushika jina pia ina depending na huo msee. Juu wase wengi wenye kushika majina sana wanajuanga hiyo akishika jina msee ni power. Anytime anaita jina yako anajua uta respond. Akitaka kufanya kitu fulani akikuita na jina yako utafanya tu hiyo kitu. So ina depend tu mtu anashika jina juu ya nini.
Yeah, it's a fact because knowing or not knowing, there's importance. Because in business also, it's also good to know your client's name.
True, true.
But now when it comes now with the socially, you can know, you can't, and it's okay. Because at least the good thing is that you might not know your friend's name, but you know him, you can describe him. Yeah, unaweza kacheki ule jamaa, ule best yetu mwenye anakujanga na afro. Kila mtu anajua ni fulani. Yule best yetu mrasi mwenye labda ni mslim, ni mfupi, what have we. It's okay.
But so that's why I can say it's not that those people that concentrate with names, they are bad. No, we are all good. Now it depends on how you take it.
Na sasa ikikuja kwa hiyo story pia, na hii story na kama si tukiwa kwa job, wewe kama tuseme barber na client, unajua kuna yule client akikam anataka muongee. Haya, inakupata wewe side yako, wewe ni mtu hutaki kuongea, wewe unataka tu kushave umalize aishie. So as in sisi kama barbers, ni barber mgani ndo anaweza thrive sana, ule mwenye anaongea ama mwenye aongeangi sana, mwenye tu anafanya job?
Me, I guess ina depend tu juu kila barber ako na strength yake na kila barber ako na weakness yake, of which kuna wenye wako na strength ya kunyoa and they can only wanaweza nyoa vizuri ka concentration yao iko juu, of which yeye atapatanisha clients wake wenye wanajua umsee hapendi kubonga. Hata kama mimi ni msee anapenda kubonga sana na anapenda kuongea nitoke, acha tu nikae kwa hii service ninyamaze, nitatafuta place ya kuvent. Ambapo pia kuna barbers wengine ya service yao iko poa but they are good therapists, of which pia huyo atakuwa na niche ya clients wake pia, ambapo pia kuna wale clients wanataka kuja kwa barber shop ama salon waongee iwatoke, na huyo akifanya hivyo ndo ataona service yake imeweza.
Nikichangia sasa as a client
Kama client.
Ama kama customer. The best thing is not how talkative you are or how polite you are. The best thing is how you handle the customer. I might come, for example, you want to make my hair and you're cool, you're quiet, but you're very hospitable. I'm good with that. I might come, nipate unaongea sana,
Performance iko chini.
Iko chini, hiyo ni blunder. But unaweza pata pia unaongea sana na uko sawa na unafanya kazi mzuri. Then it's good. So it doesn't go without talkative you are or
Or how, yeah.
how quiet you are. It matters kazi yako.
Kumaanisha tu at the end of the day kila msee atapata ata attract niche yenye yako, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So depending tu na preference ya client, hapo ndo itamata tu when it comes to it.
Ni kama for example nimekuja unataka kunitengeneza nywele. Yaani unanipokea aje? Kuna vile unaweza kanipokea na siku nataka kushave, nisuke nimeshave. Yaani roho yako safi. Yaani unioni kama do. Unajua pia kuna ule anaangaliaga tu nimeingia hivi. Hiyo ni do imeingia.
Watu wanakurukianga tu mapema kuingia we.
Nasha kuingisha pale, unaelewa? Lakini service yako ikiwa sawa, haijalishi kama utapiga story, utapiga story. Na pia saa zingine pia kwa mwenye anaongea, saa zingine kwa mwenye anafanya hiyo kazi, kitu ina happen ni huyu amenichanganya.
Huyu director tutamfuta kazi.
Usikatange hivyo.
Tutamfuta kazi.
Tulikuwa tumeingia ndani vizuri.
Ni leo tu. Tutamuita tribunal hapa tumvute.
Yeah. Wacha nimalizie.
Eh, malizia tu.
So ina matter hiyo nini service yako. Na pia kwa msee anaongea sana, anaongea kitu kujenge.
Yeah.
Saa zingine nimekuwa no, alafu ananipatia story ambazo zinajenga na labda unanishave.
Yeah. Yeah.
So na nikitoka kama nimechange, naweza kataka at least nirudi unitengeneze nywele tena kwa sababu last time ulinijenga.
Yeah.
Hivyo tu.
Also on the same thing, pia kuna wale maybe client anataka kuja aongee, but huko tu hapo unasema oh, oh ni sawa, usijali itakuwa sawa. Kuna yani kuna they are in a conversation, they are listeners and they are talkers. Sometimes it's good uchukue hiyo role as a listener, nyamaze tu but ukuwe like juu kuna wale watu wanataka waongee wa feel hard, wa feel wa miss.
Kuna wale wanatakanga 80% ni yao, alafu unapata 80% ni yao wanaongea, 20% ni wewe uta participate. So hizo ndo hapo oh ndo zitatokea hapo. So inakwanga tu hivyo. So kitu kingine tunaweza ongelea ni uko na client amekuwa akikuja kwa shop yako for some time. Sasa hizi tunajua mabarber shop zimechange, kuna wifi, kuna nini.
Yeah.
Alafu upate client sasa amezoea, anachukulia advantage, kazi yake ni kukuja kutumia wifi. Client kama huyo utamsota aje? Nini? Mwingine hapo juu.
I think for me, I consider this as a place of business. Hiyo facility mmeweka ikwe ya hiyo biashara. So hiyo inafaa kuwa for wateja wenu wenye wamekuja kutengenezwa ama a loyal client, so long as they are not interrupting nini ya program ya business ama but if ikikuja to some extremity, maybe huyo mtu anakujanga kila wakati, hakuna kitu ana contribute, hakuna value ana bring to the table, then that's more of a liability than is an asset, of which anything in life that is more of a liability, I mean, it's automatic.
Unaitoa.
Unaitoa. Yeah, so
What you can do, kama utaendelea. What you can do, it's simple. So una change tu password.
Change password.
Lakini una change na upendo.
Sasa unajua uta change, anakwambia hey, haifanyi, umwekee ingine mpya.
What happens ni unatumia upendo kwa sababu sometimes unapata huyu mtu anakuwaste. Amekuja kwa biz, sawa? Alafu amekuja kwa biz, pale ameketi, wateja wengine wanafaa kuwa wanakaa. So sasa unamfurahisha, unaweza kuwa unaharibu biashara, but not this, you are in business to make it or to make profit. But if it is going to bring losses, what will you do? So you just have to shun with him in a respectable manner. You can just put the word in the how do you call it? You can just switch off the Wi-Fi, or you can talk with him in a friendly manner. It has happened even with me in a certain business. So you get this guy anakuja anakuja na amekaa pale na amekwama, but he's not buying. So sometimes you just talk with him, mwambia ni excuse kidogo in a friendly manner, or you can just switch off the password. And then afterwards akitoka akiona siku amekosa kosa password atakuja kuacha. Next time ukiongea nje mwambie manze bro, hapa hasara inapatikana, and then you can, yeah.
Sasa yeye ametuexplainia yake, wewe hebu tuexplainie yako. Au unaweza deal na hiyo situation aje?
Oh, kumitigate aje? At the end of the day tu ni kuwa real. Hey, kuna kubembeleza mtu. Unakuwa tu real, unakuwa like bedhi na kuvalue kama mtu. Yani ni ile hata unataka kuonyesha mtu bado wako na dignity, because so poa mtu atoke hapo amefeel ni kama, but unamshow na kuvalue, but hii ni biashara yangu na by way kukuwa hapa kuna 1 2 3 unafanya zirudi nyuma. So kama unani value venye mi na kuvalue, itakuwa best tu ujiondoe, ama kama you really need kufanya kenye unafanya kwa hii mtandao, kuja ka for 5 minutes, then you be on your way, because
Kama nataka kukaa kama 2 hours.
2 hours is not allowed. I mean, it's business.
Hakuna alternative zingine?
Yeah, it's
Hakuna payment method?
Okay, if that's a route you can go through, na unaweza mwambia bedhe, ukikuja ukikaa hapa itakuwa tuna 10 bob per hour. So that takes you back to where I was saying about liability, a liability and an asset. Mtu akianza ku pay for the services they are getting, that's an asset. If someone is taking you back business wise, even just by their presence, that's a liability of which you itakutake back. Hapo sasa ndo you have to set measures in place. Ama pia wewe sawa, wewe venye umeuliza swali, wewe unaweza fanyaje hiyo story?
Unacheza aje kama wewe?
Mimi jengo nataka nisikie zenyu. Nilikuwa nafikiria zenyu zitakuwa harsh, naona zenyu mwabembeleza juu mimi yani mimi side yangu naonanga nimeiweka ikiwa yani ni kama najaribingi kutafuta zile words zenye zitakaa respectable, lakini at the end of the day mtu anaona ni kama nilimuongelesha vibaya. Cause me the funny thing mi wanga na do, napatia msee hiyo time, hata kama atachill leo, atachill kesho, ataweza chill hata mwezi. Juu mimi sijuangi siku yenye ndamchuja. Lakini hiyo time yenye ndamchuja, mi words ndampatia Mr. Jali. Sasa kujua kama ni customer, sasa kujua kama si customer. Ndamwambia tu wewe so far umekonga ukikuja hapa unakaa hapa hivi unatuwestia tu time hapa hivi, so wewe jitoe na usiai kuja hapa. Hivyo ndio mimi naambia msee. So mimi side nyingine watu wanaangalia wanasema, "Eh, hiyo ni harsh, hiyo ni rude, nini nini." Lakini inaonga umeshafika boiling point. So mimi naachia msee ni kama tu maji, naacha tu maji ichemke, ichemke, time imefika mwisho na mrelease tu. So Akienda hata yeye mwenyewe ataenda akijiambia, nyewe hizo siku zote nimekuanga hapo hivyo, huyu msee hajai react, huyu msee amewatu hata password sema iko na shida na mchenchia tu nimwekee nini nini. Lakini bado ako kwa timer. So siku yenye hiyo timer tu imeisha, story yake imeishia hapo.
Of which mi siwezi sema uko wrong, cause unaona hata kuna some point if you're using something, kama unatumia kitu for free, like there's a point utajiuliza, is there something I'm supposed to do to, is there someone I'm supposed to talk to ndo nikue hii area nitumie hizi facilities? So ukiona msee constantly anakuja na ajiulize hizo maswali, hiyo ni kumaanisha huyu ni mtu anapenda kutake advantage, of which it's bad. So siwezi kulaumu with the approach you take, and siwezi sema it's a wrong approach either. Yeah.
But unajua kitu happen ni wale tuko na tactic tofauti. But what about the results? Sometimes we tunaangalia results.
Oh yeah.
Because unajua ni kama kwa mfano chakula kikija hapa tukiwa watatu, unajua kila mtu atakula tofauti. Either utamaliza mapema, huyu atamaliza labda katikati, labda mimi nitamaliza wa mwisho, but at the end of the day tumemaliza hiyo food. So it also depends with how you handle it. But the good thing is that you've handled it. So ni mimi sema as long as you know how you can handle it in a proper way, yaani venye unajua utamaliza na uimalize, then it's okay. Yeah.
Nasema hivyo juu ya nini? Nimekuwa na client, unapata kuna client tu amekuja hapa, naona most of the people wenye wanakujanga na hizo habits au ni clients wenye kama ni kushave anaweza shave mara moja kwa mwezi. Yaani services zake si beneficial kama kenye anatumia hapo.
Si crucial vile.
Pesa anatumia kwa shop yako, hata kiti karibu hii waiting seat yako ukipita vile anakalianga hiyo kiti ya kushave. So unapata clients wengi wenye wako na hiyo nini, hiyo habit ni cheap clients na wanakukosa. Kama for example niko na story ingine, kuna client mwenye alikuwanga best actually. Alikuwanga best actually. So tukakuwa na ka agreement fulani, nikamwambia sasa wewe utakuwa una shave free for a whole year. Nikamwambia wewe ina shida, utakuja tunakuwa nikikushave. Huyo boy akasema ni sawa. Yes, akakam. Msee, the moment unasikianga services ni free. Unajua unataka kucheck in kila time. Huyo boy alikuwa na shave after 2 weeks, so alikuwa na shaving weekly. Hata kwa wiki unaweza pata tu hata wiki ijaisha vizuri ako like, hey, inaona hii nywele imemea haraka, kwani kuna baridi ama? So uko hapo utamshave tu juu ulisha make hiyo deal, so Unadu tu hiyo shughuli.
Promise.
Mwaka inaendanga inaisha. Kati imeisha sasa mnarudi kwa full payment.
Normal.
Sasa hapo ndo una notice yenyewe huyu msee kenye alikuwa na do hiyo time ingine haizi do saa hiyo. Vile alikuwa amezoea kunyonywa hivyo sana akikaa saa hiyo Hata hiyo bei anaona ni kama ni expensive.
Hanyoi saa hii.
Na eventually utamlose. By the hata hizi hata miezi 2 3 utamlose tu hivyo.
Kila kitu kina happen. Yeah, we were created different. Reason being that there are some people who are very unappreciative, whereby you can do the best you can to assist, but those people don't see that assistance. They don't. It's like it was a must for you to do whatever you are.
It's a privilege. Wanachukulia ni it's a must.
It was, Yeah, it's a must for you to do, but it was a privilege. So to them, it's like it's a must for you to do that. So what happens is that as long as you've done your part, I think it's just okay. Because at the end of the day, these people wako kila mahali, whereby the guy can really take advantage of you. Akuja atengenezwe, atengenezwe, depending with the promise you made. But then after, the guy will see you bad. Because the guy is not getting the favor that you used to get before. In fact, you've helped him a lot. Sasa hata anakuja hata weekly. Kwa sasa imefika time yenye sasa anafaa sasa kuja lipe. Ni kama to give back. Yani it's like to say thank you. But not the person will go completely. It happens. But as long as kuna wale wazuri, like for example in this industry that you are in, let's say baba, bibi na baba, tunapokea juu tunajua kuna wale Mungu anatupatia, wakikuja wakienda sawa. Mimi sema customer wako ni wako, senye si wako. It's okay.
Mi naweza sema juu ya hiyo story, I think we all need to apply kitu inaitwa empathy kwa maisha. Empathy ni ile unajieka in someone else's shoes. In all situations. Mi siwezi danganya, I think I've been a victim. No, I think I've been the perpetrator.
You've done it, eh?
I've taken advantage of some people. Some I don't even know. Some I've done innocently.
Like sikuwa najua na take advantage of umse, kumbe kiundani undani umse maybe anaona na take advantage. But kuna time nilijita mkutano tu nikajiambia, kuna hizi bad vices, yes, kila mtu ako nazo, but applying empathy itafanya ujue, kenye nafanyia umse ni kitu poa kweli, ni kitu naweza fanya, naweza penda umse anifanyie pia. So by that you are able to not overstep on someone's boundaries ama such that you're taking advantage of someone. Hapo sasa ndo utaweza kujua kenye ina happen hapa, I'm not taking advantage of this person 'cause neza mfanyia kenye ningejifanyia. Sijui kama ina make sense.
You know, it makes sense, eh? Because now if I can go back, let's say to the Bible, because that's my best book. The Bible says, love your neighbors, you love yourself. Truth be told, there's no way I can love you, yet I hate myself.
Yeah.
Because if I've got some hatred in me, I'll have to pass it to you. In that, I'll hate you too.
They project,
So what happens is that if you can go there God wants us to go, some things cannot happen. How? Some mistakes will not happen because you ask yourself, if I can do this guy like this, whatever you're saying, if I can do like this, if I can mess this person like this, what about me? If I get messed like this, how will it be? So at the end of the day, it's like we just pray, Mungu atusaidie angalau, at least tukuwe na utu, tupendane, tutendeane vile tungetaka tutendeane. So that's what I can say about it. That's where you're talking about empathy. And for it to happen, it's something that should come from within, without a forced empathy. Yes, you can sympathize, but now when it gets to empathy, it becomes that deep that you put yourself in that person's shoes. And when you now get in that person's shoes, that shows that you're not going to harm a person because you don't expect also to be harmed.
Yeah.
So with that one, with that one, I second you fully.
Kuna hii story ingine pia ya
Story ya pikipiki.
Hiyo ndio haya. Nilikuwa na hii story ya services hapa hivi. Tuseme for example msee kama anakwambia anataka umnyoe ama umtengeneze dread, alafu atakupatia do baadaye. As in, acha nikuweke tu wewe kama wewe, tuseme wenye unapatiana hiyo service. Tuseme upatiani, lakini kama ni wewe unaweza fanya kitu kama hiyo. Tuseme tu ni customer wako. Akuja tu siku moja akwambie, nataka unitengeneze nywele, nitakupatia do end month.
Mi ina depend. You sometimes nishapatikana kwa such a situation in that I look at you first. You the one who is requesting for the service. And then how sincere are you? But sometimes you have to risk a bit. I can decide to do it for you. After giving you the service, and then you say that you're going to give me that cash, for example, at the end of the year, it's okay. But unfortunately, you don't pay at the end of the year. Next time you come, I'm not going to give you the service. I'll remind you, my brother, last time I did it, you did not pay, so I can't do it now. Let's deal on cash.
Yeah.
Yeah.
Okay, for me, mi naweza sema actually I've been on both sides. Vini, unakumbuka nilikuwa client wako and I used to do that a lot. At that time nilikuwa na I was employed na kuna time nywele imeharibika, but I know end month ni I have a salary, na nikikuja niongeleshe Vini hivyo, I have to go by my word. Nikisema nitamlipa, nitamlipa. Nikimwambia Vini, acha hii pesa nitakuja next retouch nitakulipa zote pamoja. And I think I used to do that. Nilikuwa nalipa. So on this other side, msee akiniambia hivyo, mi huboeka. Naboeka juu at the same time nikitengeneza nywele nilikuwa like, hii 800 ikicome through itakuwa ya kubuy product ya retouch yenye nitatengeneza au clients next, nikijua hii product yangu imeisha. So I'm depending on this client, the money that's coming in to do something in the business, of which sa ukiambia mtu deni utakuwa umemthrow back. So my opinion is like, I think I'd also side with him, like ina depend, unaweza angalia client hivi ukuwe like, pana, this guy has a lot of money na anaweza nilipa, mbona hataki kunilipa? Which now that's a bad scenario. At the same time unaweza ona umsee enyewe hana do for now, but ni client loyal, na u client Akisema atanilipa, ananilipanga. So huu ni sawa, naweza mpatia, naweza mwachia for this time. Lakini at the same time, if you know you are a person na ulipangi madeni, lipa hizo deni wewe.
Kabisa, lipa deni.
Na kama unajua hujui kulipa deni, kaa na nywele yako venye iko.
Na usichukue deni.
Na usichukue deni.
Mi unaona side yangu, mi husema kutengeneza nywele hii ni luxury, si basic need. Unaweza kuwa na dread zimechapa, utaenda uioshe, uweke mafuta na utaishia place yenye unaishia.
Ni kweli.
The same na nywele, unaweza kuwa na afro. Maybe umezoea hata kunyoa nywele iko ile inamea. Unaweza kuwa na hiyo afro, unaweza ichana poa, uweke mafuta na utaenda place yenye ulikuwa unaenda, utakaa fit. So mimi nikisikia msee anakuja kufanyiwa service na anataka afanyiwe service for free, hata si for free, hata atalipa baadaye. For me wanga it makes sense. Hata ukuwe client, hata kama wewe ni loyal client, wanga it makes sense. Kwanza mimi nikiwa kwa hii industry, cause kuna wase wengine hata wanakonga wa end month. Kuna msee anakwambianga ati hey, mimi ni shave, ni shave, nitakupatia do end month.
Atakupea end month.
Kuna wase wanafunga wanabidi kwa hiyo low, lakini kuna time inafikanga huyo client anaweza potea. Umuone umemnyoa the whole month na apotee hivyo na aende na hiyo do yako. Sasa unaona hiyo hapo ndio umelose. So mimi nasema hii services mostly, hata tukisema tulale hii side na hii side, at the end of the day msee mwenye ana manage kulipa cash ndo ashughulikiwe na aende is a better client.
Yeah.
Lakini yule mwenye anakuja anakwambia je, tutakulipa baadaye, huwa it makes sense. Lakini kuna time inafikanga sisi kama tunafanya biashara hapa hivi, kuna client mwenye unaangalianga tu nini records zake Utaacha slide, utasema ya huyu nitamshughulikia atalipa.
Ziko sawa.
Lakini kuna wengine huwezi.
Kabisa.
But pia napata point yako kwa sababu I think hata as clients hamfai kujiweka kaa gods. Like you guys are also human beings like us. You own businesses of which kwa hizo biashara zenyu hautaki kuenda without, hautaki kuprovide service without kulipwa. Juu unajua hiyo malipo ndo itafanya business yako ikae alive. So if you're gonna pay your service provider, mlipe na roho moja na umlipe hapo. Juu hiyo ndo itasaidia next time mlango isifungwe. Hiyo ndo itaenda kulipa rent, hiyo ndo itafanya nini. So ndo msupport, msupportiane. Mimi nikutengeneze nywele venye una support business yangu, juu hapa ndo unakuwa msafi na unakuwa msmart, lipa.
Ah! Nah.
Mimi naweza sema hivyo juu another topic I think tunaweza introduce ni Nigerian clients. I don't have anything against Nigerian people. You guys are beautiful. Mnatoa ngoma poa. Lakini when it comes to being clients, sorry to say you are clients. Because mmejibeba huku juu nje juu juu. I have iPhone 3. I have 3 iPhones. Juu I come with Uber.
Fold, hapana fold.
Ikikuja time ya malipo, unaambia mtu your service is 700. Mtu anataka kulipa 500.
Na hiyo bei si ya foreigner, hiyo ni bei basic.
What is that?
But
Kenye tutakuwa tunafanya sasa ni uache hiyo iPhone ndio ulipe balance yako.
unajua problem ilianza na nyinyi. I'll switch the blame on you. Why? Why will I switch the blame on you? I'll do that because when the guy comes as a Nigerian, you don't know the guy well. Imagine I came with him. I'm just giving an example. I just came with him, and then you leave me, go for the Nigeria. You know what will happen? The guy is going to peruse your mind, and then he's going to see that you've seen him already special. And then you're going to do that special service because this is a foreigner, this is a new person, not knowing that a human being is a human being. If you can mess on this other side, they can also mess on the other side, and they can also mess on this side, we can mess on the other side. So what happens is that sasa ushampatia hiyo special, amekuja na ushampatia hiyo cheo, ushamunua juu, kitufanyika nao watachukua hiyo kiburi, wajinue juu. So by the time you finish that, it's like you've demeaned yourself already.
Oh, yeah.
I don't know if you're getting me. You've demeaned yourself.
Yeah, I get.
So what will happen is that after that, now sasa it'll be on the upper hand. It'll be on the upper hand. Sasa ndio maana madharau inaingia. Wewe ulifanya kazi ya 900, ambia, ah no, my brother, you charge me like 500 instead of 700. Whatever you've done is just petty. It's a petty. I've worked with them, I know them.
Yeah.
So the best thing you should do,
Oh yeah, kuna hiyo story wanasemanga, ah, you've done nothing.
yeah, nothing.
Sijui nini.
Do you understand?
Na sasa hizo Umemfanyia service, ametoka akikaa smart, anaanza kujipiga mafoto uko like sasa huyu.
Yeah. So the best thing you can do is simple. Be it a Nigeria, be it a white man or who, deal as with him like a normal customer, like any customer. With that one, it will be okay. Akikuja, if there's people on the row, you have to wait for the row to finish, then he can go to his turn. But if you go, sasa yule uende ukamchukua tu mara moja umemleta, atakuangusha. They eat, they don't pay. So at the end of the day, deal with him like any other person. So Nigerians, when you come to my barber shop, if I'm operating the barber shop, I'll deal with you like any other person. Don't come that special. Don't come that high. Come like any other person. When you come where I am, if you're a man, you're a man. No double man, not triple man. Me I put you where you are. Then they put me where I am.
And I think to put kuweka in better words what you've said, now when it comes to the technicality, I think the thing inakwanga kukua firm in your prices. When you're saying your prices, kwa na hiyo confidence. Na isibanduke kwa sababu
Just pass.
unaweza pita.
Pita tu. So
Poa.
Oh, sasa bonga sana eh.
Sisi tunaenda simtakatakata. Hizo ni manini zile tambo aje?
Dakika 40.
Hizo 40 utakatakata, hizo ni manini mob sana.
See you on the next episode. Bye.
No, tupatie ingine. Tuko na sex
Yes. Eh?
Ingine bado.
Imeisha. Inaisha ama
Tunaingia ingine.
Kwani unataka 50?
Eh?
Bado.
Tunaenda ingine.
Wanataka 50 minutes. If we upload no.
Ah, patia ingine mpya. Mlituleta tuko tayari. We had no go.
Haya, wewe ndio umekuja sasa. Amekuja na nguvu mpya.
Eh, sasa nguvu mpya put it in 10
So atupatie Eh,
Kulamba glucose. Yes. Mko mnaongelea nini?
Ah, tuko tunaongea
Reggae tu za kinyozi, si unajua nini nini.
Eh, walisikia mmeingilia Nigeria sana. Lakini unajua mimi kitu haijanibamba ama kitu imenibamba ni umeongea na Kiswahili hawajasikia. Hebu waambie you Nigerians.
Yeah. You had to tell them how
Unajua ukikujia ni wewe peke yako. Mimi
Oga. Oga. Oga, how many times have I called you?
How many times umeoga?
Pay for your services. The moment you get in here, doesn't matter whether you've been given shitty service or good service, pay.
By the way,
Pay for your services. Ama tutakutolea mapanga. Umesikia wewe?
Amuna toka bila ya iPhone. Niko na idea. Na hiyo idea ni poa sana. Yo, this is a new one, eh?
Yes.
Let me ask you. For example, this one I'll also ask the ladies. If you have a man and you are in trouble, maybe imeisha.
Eh?
Eh? Atileta oh, pikipiki.
Kuna haja.
Hakuna haja.
Hii inaenda wana.
Director tutamvuta.
Utakata. Sikuna kuna kitu inaitwa kuedit.
Wewe director, wewe takufire wewe.
Wewe tutakurudisha kwa chapo.
You know we are the only people who can work and and fire the director.
Hauna kazi bila sisi.
We fire you and we bring up a new director.
Yeah. Juu
Hebu tuulize.
So, kidogo tu.
Yeah.
Let me ask you, your sister has been dated by a person. And then it happens that the person, inafika poa. Let me give you that directing thing. Is it coming okay? Your, eh?
Na achana na yeye.
Yeah, your sister has been dated by a person. See that scenario, and then it happens that there comes a gunshot, and then bang happens. And now this guy runs behind your sister, crying for help. Ajishikilie kwa nini yako. He holds your sister completely, needing help from your sister. If in such a case, can you accept for the relationship to happen? Let me give you another scenario. Then I'll ask you continue.
Director ameni distract hapa akipita pita. Ulikuwa Nasema
Ukipita tena tutamtoa hapa. Another scenario, a person is with a lady on bed. You're sleeping, let's say, with your wife, or your sister tells you that she was with this man or the husband on bed, and then the door gets knocked very thoroughly. Somebody knocks the door. Let's say it's like a thug, and then this guy was on front of the bed. He jumps behind the lady. He starts crying, and in fact, he goes beneath the bed. As the woman's brother or friend, will you advise the lady to go with the relationship or what will you do?
Okay.
I don't know if you got it.
Yeah, nimekupata. For me, I'm a very neutral person, by the way. So kila binadamu ni different. Wanaume wote hawataikuwa the same. Kila mtu atakuwa na ujasiri inafanana. Utapata mimi niko na roho ndogo nashtukanga vitu kidogo kidogo, na kuna mtu mwingine ako na ujasiri hadi kitu ikianguka hapa, yeye hata atingishiki ama ni kutingizika.
Tingizika.
Yo. But in life we all need to have, we all have fear. Kila mtu ako na fear. So ina depend na how you control that fear. Now that is what inakutenga from other people. Remember, kuna mtu atajifanya ni mjasiri.
Yes.
Atakuwa like, "We wife, baki hapa." But ameenda huko chini, anatetemeka sana.
Aha.
So me I just say like usizuie mapenzi. Acha sister yako apende mtu mwenye anapenda.
Hata kiingia chini ya bed.
Hata kama anaingia chini ya bed.
Okay, sijui kama nimepata hiyo swali vizuri juu imeulizwa na Kizungu, lakini umesema huyo jamaa amejificha chini ya kitanda.
Uliza na English? Eh, niliza na Kiswahili.
Ni kama nimekupata, lakini wacha tung'ang'ane.
Eh, sawa.
Wewe sasa unauliza as in unaweza advice aje sister yako aende na huyo msee ama advice gani unaweza mpatia?
Eh, aendelee naye ama eh.
Oh, hiyo ndio ilikuwa swali. Umepata?
Hiyo ndio ilikuwa swali.
Eh, umesema fear ni ya kila mtu.
So mimi eh?
Umesema kila msee ako na fear.
Fear, everyone has fear. Even the soldier on the battlefront.
Even Gunzi.
Even Gonzi, they have fear. How you control that fear, how you mitigate that fear, that's what sets you apart.
Mitigate.
So ati hauna fear, kila mtu ako na fear. So and fear can come from anything. Inaweza kuwa trauma. Msee ka huyo maybe hata ni msee boss wa kampuni kubwa, lakini ako na hiyo woga, but that doesn't make them any less of a man. Maybe alikuwa na trauma akiwa mtoto, there was a loud bang and hiyo kitu, hiyo loud bang imemtrigger hadi ameingia chini ya bed. That doesn't make them any less of a human being. I think the fact that we impose certain roles on people, that's what brings us down as human beings. Ukiona mtu amejaza useme, ah, huyu mtu hawezi ogopa kitu, but then aone panya ashtuke, then mwanze kumchekelea. That's not right. Umse maybe ako na trauma ya mapanya and we can't dismiss that.
Huwezi bado huwezi kuwa umeunga na unaogopa panya. Kwani wewe nani?
Unajua,
Okay, we hakuna kitu unaogopa?
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa njaa.
unajua
Anyway, jokingly, si ndio?
eh,
Eh, pia mimi kuna vitu nafia.
aha.
But sasa tukirudi kwa hiyo topic yani, mmoja msee ndiye asikie a bang alafu ajifiche chini ya kitanda.
Niwache dem kwa bed
Mi kwangu haikai legit, haikai kitu right. Juu wewe niambie, tuseme ni wakora wamekuja ama kitu yote tu, maybe ni ngori tu inataka kufanyika. Wewe ndio mwanaume, wewe ndio unafaa kuprotect my sister.
kabisa.
Alafu wewe ndio uko chini ya kitanda, my sister anajiprotect.
Ako juu ya bed. Eh.
Eh, so mimi sioni kama ni right. Mimi naona tu wenyewe huyo, mimi ndio advice sister yangu tu achane na eh. Eh, juu yeye mwenyewe ndiye anakaa ndio mwanaume kwa hiyo relationship.
Acha nikuulize, na kama sister yako yuko US Army?
Eh.
US Army, so as in anaweza jiokoa ama
Eh, ni msee mnoma, like yuko elite, ni msee ni dem mnoma, na wewe you are just a normal civilian. So nani hapo anafaa kwenda huko chini?
Wajana kujibu.
kwa hii scenario bado ni same.
Mhm.
Wewe kama mwanaume, kuwa mwanaume, hufai kuingia chini ya kitanda.
Uache ujinga.
Wewe kaa hapo, kama ni kupigwa upigwe ama ujitetee.
Let me tell you something. Ile wakati umehepa hivyo umeenda chini ya bed, eh, ushaonyesha uoga ya kutosha. So kesho kesho ni dem atakunyosha. Na atakunyosha serious. Kwa sababu already ushamuonyesha yeye ako juu.
Mbaya sana. Eh.
Atakunyosha kesho utakuja kuniambia kinilichapa. So what happens is that if you are a man, my take, yes, najua kuna fear, kuna what have we, but what happens is that hata Bible inasema sisi ni head. We are the head. So kitu ina happen ni hata ukastuka aje, hata afadhali mwenye anaficha anaonyesha ujasiri alafu baadaye anaonyesha uoga baadaye. Huyo ako fiti kwa sababu you have to stand, you have to be a man.
Eh. Juu
At the end of the day, wewe ndio ulimkatia. Wewe ni kama ulikatiwa na wape ni kama jamaa kikuja kikuhanda na umeandika umejificha nyuma yake. Sikudanganyi, next time hao ndio wale wanatandikwa.
the same thing na wale unapataga maybe wife yako anapata salary mob kuliko.
Itanyosha.
Unaona? Alafu kwa MCK huyo tunaenda kujificha chini ya kitanda. Obviously dem hawezi kubeba kama mwanaume wake ile anakutegemea kwa kitu yote. Hata kubeba ndogo, juu obvious anajua. Unajua niko na best yangu. Namjua vizuri, unamjua vizuri sana. Yeye alisema hata kama ni dem na uko na domo kumuliko, haizi kubali ukuende kusema. Sijui kama unajua msee. Alisemaga hivyo.
Haya.
Sisemi ya kwamba wewe kinyozi lakini alisemaga.
Mimi
Ama tumuite aseme.
Tumuite aseme.
Nasema aje? Kuna mtu kwa hii shop alisemaga hata wife akuwe na domo aje, haizi kuwa ende kusema kwa hiyo nyumba. Unajua msee? Hebu kuja msee.
Tumpatie mic.
Hebu tumuite, hebu chukua mic.
Akuje tupatie.
Sasa
So ukiendelea kujibu, before uendelee kujibu. Scenario ilikuwa ati tuseme sister yako anadetiwa na msee, alafu huyo msee kukuenika kumekujwa. Ile walikuwa na yeye hapo hivi, alafu kumekujwa. Alafu msee aende ajifiche chini ya kitanda. Wewe unaweza advise aje sis yako?
Boys ndio wamejificha, eh.
Ukijibu mimi nimeongezea nikisema the same people, the same person mwenye ajificha chini ya kitanda ni the same mwenye unapata wife akiona do mob atakuwa amekaliwa. Wewe unaweza ongezea nini hapo?
Hiyo ni noma. Unajua kenye mimi naweza sema, kama mwanaume hufai kuingia chini ya kitanda. Hata hufai kutoshea chini ya hiyo kitanda, unatoshea aje? Haufai. Sasa wengine wanasema aje, wanasema ati iko sawa.
Ah, huyu anasema tu iko sawa, ati kila msee ako na fear.
Oh. Fear ina depend. Unajua wewe kama mwanaume wewe ndo unafaa ukue, wewe ndo soja wa hiyo hao. So anything ikihappen hakuna vile wewe wife ati yeye ndo atanini, yeye ndo atapigana na hiyo safari, wewe uliwe, wewe ujue ulidedi, lakini wewe ndo uli battle na hiyo stuff. So siwezi encourage mwanaume wote aingie chini ya meza. Aya, sijui ni haki.
Mimi hata naweza sema cause me I'm a very neutral person. Si hata nishawaambia sahi.
Na umerudia tena.
Na nimerudia tena. Mimi naweza sema for everyone, don't feed into your fears.
Hapo sawa.
Feed into your faith.
Yeah.
Ngori ikitokea kuwa like nitezana na hii ngori.
Yeah.
Sasa umechange.
Uko demu uko chali, sema
Hapo umechange.
Umechange na iko sawa, endelea.
Yeah.
Feed into your faith. Hata kama we ni msee mnyonge nini nini, hauna muscles nini nini, kuwa like sasa naogopa lakini nitachukua kitu yoyote nigonge tu huyo mtu nikimbie mbio. At least hapo umefanya kitu.
Yeah, umefanya kitu.
Bora win.
Bora win. So for any gender, hata isikuwe ni mwanaume ikuwe ni mwanamke, never feed into your fears.
Hapo sawa. Yeah.
Always feed into your faith.
Juu bado mimi na imagine ati hapo hivi tuseme umeingia chini ya kitanda, alafu kitu yote ifanyikie huyo dem. Alafu wase watoke. Wewe utoke chini ya kitanda. Wewe niambie wase wanakuja hapo hivi watafanya nini? So uta suspect wewe ndio the first. Wewe ndio umefanyia ngori. Je, ulikuwa wapi? Ulikuwa chini ya kitanda, dem amefanyia ngori, unaona? So utakuwa huwezi jitoa hapo.
Na pili utakaaje mbele yake?
Aya, at the same time, acha ni twist swali. Aya, so umekuwa hero kwa hiyo situation. Hey, dem amepambika nini nini, amekupatia mamunju munju. The next day mmeenda kwa kiparking lot. Yeah. Aya, msee mbigi mnapitana na yeye, amekuja amekugonga. So dem yako anakuambia, "Guy, utaacha ufanyiwe hivyo. Sio ndio ukagonge huyo mtu." Ehe, umeshajipatia the hero role. Ehe, so utafanya nini kwa hiyo situation?
Utajibu ama nijibu?
Ah, mimi nitajibu hivi, nitalenga.
Exactly, hata mimi answer.
Unajua kwa nini? Eh?
Ah, si hapo unafia.
Ah, acha ajibu.
Unajua nitalenga kwa nini?
Eh, si unafia?
Hata nikisha kwa ngori kwa sababu huyu msee amenigonga hivi, sasa nitafight na msee na sasa ni bahati mbaya. Alafu ya pili, wote wanataka kufanya, najua ukienda ukang'ana na huyu msee akunyoshe. Utajaibisha zaidi. Sasa kitu nitafanya, nitalenga kwa sababu hapa nanipima. So that's why he says that it's not all about strength, but it's about wisdom. You have to be wise. In such a scenario, you just laugh and go. Because atakutega hivyo na ukinyosha atakuja kuambia. In fact, they are very repetitive. She can repeat it later kwambia, "Hey, unakumbuka vile mzee alikunyosha?" So with that one,
So tuseme kama Kenny Rogers, sometimes you don't have to fight to be a man. Yeah, you just have to know how to choose your battles.
Yeah.
Kabisa. Wewe ukiona msee yenyewe kusema ukweli, hata ujifanya aje huwezi mpiga. Hakuna haja ujiforce hapo. Hakuna haja uende na madent. Wewe kubali tu. There is always a time to strategize kama ni lazima uende head on.
Hapo usiende.
Ama usiende, bado wewe utachoose.
I think hii kuwe onyo kwa ladies.
Kwa Mbona?
Mwenye mnapendanga kupima wanaume wenyu, usipime mwanaume. Umesikia?
Usipige.
Usipime mwanaume because Hiyo ndo password.
Password.
Hiyo ndo password ya kitu ile fulani huko kwa hisho. Ongeza ma digits juu ya hiyo story. Nimeshafichua siri ya wifi. So wifi. Tutaongeza numbers, lakini I think ladies at some point they can help in certain situations, but they love to kupimanisha mwanaume. Ama hujaiona scenario kama hiyo?
Shaiona.
Pale mwanamke yuko like, so nigonge, unanishautia nigonge niue. So Tunaenda kwa topic Introduce.
hapo tunaenda kwa topic nyingine, usiintroduce juu Juu hapa naona tumekalisha watu sana.
Oh.
Na wanaongoja next episode.
Na director nataka kulipa over.
So hapa-
Hatukulipi overtime, umesikia director?
So nafugiza imeingia. So hapa hivi naweza sema maybe unaweza wapatia social media handles zako, wapi watakupata?
So utanipata Fuge Twicer, utanipata YouTube, utanipata TikTok, Instagram, yote utanipata Fuge Twicer, FIUG TWICER, Fuge Twicer. Utanipata hivyo na God bless sana. Nimefurahi kuinteract na nyinyi. Hivyo sasa. Na tukiwa ndani ya Barafu TV, no?
Hapa ni rege ya kinyozi. Ni rege ya kinyozi lakini sawa.
Oh, rege ya kinyozi. Kinyozi pia iko ndani ya Barafu TV. Na mabike ndani ya Barafu. Yeah.
Sasa tunafanya Ya social media.
Majina, tukisonga, majina tukisonga.
A link locks. Ukienda pale link locks utaona content noma noma za manywele za Madridi. Mkuje tuwafanyie retouch angalau mkae smart na mulipe pesa, because as we make you look good, make us look good bana. Eh? Au sio?
Msahau ni nani? TI Tony I, si ndio? Na ule mrasta mwingine alikuwa hapa anaitwa
Yuko busy sasa hivi.
Anaitwa Viloki.
Yuko busy.
Viloki mwenyewe, si ndio?
Madrid hadi nguo imepata maji.
Si mnaona vile tunakuwaga busy hapa, tunakuwaga busy, si ati tunakuwaga tuki-idle. Tunakuwaga tu busy, kinyozi tunakuwaga busy. Tupata client tunajipa, alafu tunawapatia hapo. Mawazo moja mbili tatu, si ndio? Fanya subscribe hapo hivi, finya subscription. Umefinya? Asante sana. Fanya aje? Enda next video. Tuonane.
Wezima hiyo kitu eh.